Unaweza kuniambia kwamba umetoka wapi?
Nilikuwa huko nyuma. Nilikuwa natafuta maduka. Maana tangia nifike sijala chochote.
Nilikuwa na njaa. Alafu mbona kama una wasiwasi hivi?
Hamna mzee. Mimi ndo nilivyo hivi.
Hivyo ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Sawa? Ndivyo ulivyo.
Mbona kama amehisi kitu?
Nimesema niache. We mshenzi nini?
Mke wangu. Kwa hiyo ina maana uniamini au?
Nikuamini? Nikuamini kwa lipi? Mara chiti ya meganda, mara nyumba, eh? Na hata yule dada uliyempa ile nyumba yetu ni mwanamke wako. Yaani umemwona Hawala ana samani ukampa nyumba. Mimi mkeo wa ndoa kwenda kunipangia nyumba.
Mke wangu. Eh? Yaani shahidi Mwenyezi Mungu na kwa pia kama kweli yule ni mwanamke wangu au hawala yangu, basi ndondoke hapa hapa nilipo.
Udondoke, usidondoke, hiyo utajua wewe. Sasa basi, mimi naondoka naenda kwetu. Sitaki utoe hiyo miguu yako unifuate. Sawa eh? Na ninarudia tena JK. Ukitoa hiyo miguu yako kuja kwetu kuja kujilalamisha, nitakupigia kelele ya mwizi.
Usijali, atarudi.
Hivi wewe mzee una akili sawa sawa wewe? Eh? Unaona mke wangu anaondoka afu unaambia eti nisijali kwamba atarudi. Eh? Hivi wewe mzee unanichukuliaje mimi?
Hakuna haja ya kuwa na makasiriko. Nimekwambia usijali, atarudi. Shusha pumzi, kisha kunywa maji. Relax.
Kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby. Anifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, bila wewe siwezi, baby. Tukipata tukikosa, sawa, sutani.
Vipi? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Mbona umerudi?
Kwa hiyo ulikuwa hutaki nirudi au?
Ah, sina maana hiyo. Nimekuuliza tu. Mbona umerudi?
Mi nipo ndani.
Naomba nifike nawe, moyo wangu pita ndani ukae, haya mapenzi yangu, ah, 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 mapenzi yangu, mapenzi yangu.
Huyu mtoto mbona nguvu zake zinazidi kuongezeka kila siku? Na hichi kitu anachokifanya mbona mimi sijawahi hata kufanya?
Katika siku ambazo umenifurahisha ni leo. Hakika wewe ni superwoman.
Mimi ni kuahidi tu, sitakuangusha.
Na nitahakikisha nalipa kisasi cha Munira, na sitajali mtu yoyote atakayekaa mbele yangu, awe Panjuani awe nani.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Askari yoyote anatakiwa awe na moyo wa kikakamavu kama uliokuwa nao wewe. Usijali kuhusu hilo. Mimi niliamua kukusaidia na nitakusaidia hadi mwisho wa hii vita.
Asante sana kwa msaada wako, na asante kwa kuniambia ukweli kuhusu kifo cha dada yangu.
Kwa hiyo rudi unakoishi na ukaendelee na majukumu mengine.
Sawa. Na mbona leo umekuja kiutofauti sana?
Kwa sasa mimi ni wanted. Ndio maana unaona niko hivi.
Wanted?
Ndio wanted.
Shikamoo baba. Baba anakusalimia.
Kwa hiyo umeona kwamba hiyo salamu yako ndio ina umuhimu mkubwa sana kuliko dada yangu, si ndio? Mtu umeamka asubuhi, baada ya kuangalia kwamba mgonjwa kala nini, wewe umekwenda kuzurura huko we mpaka mimi ndio niingie jikoni nimwandalie mgonjwa uji nimlishe, wakati mimi bosi wako mwanamume mtu mzima ndio nitoke niingie jikoni kuja kumpikia mgonjwa chakula na kumlisha, si ndio? Sasa faida ya wewe kuishi hapa kama mfanyakazi ni ipi? Sikiza bibie, Singida sio mbali, na mimi hapa sijakuita, ni wewe mwenyewe umekuja kwa njanja zako ukaomba kukaa hapa ili nikusaidie. Sasa yote kwa yote, mimi ninatoka, nikirudi nikute umeshamlisha mgonjwa, umeshamuogesha na umeshamvisha nguo zingine. Vinginevyo, vinginevyo, narudia kwa mara ya tatu, vinginevyo sijui. Ehe. Mbona umekunja uso? Unataka kuweka kwenye begi au kwenye sanduku? Hebu kunja uso wako unyoshe. Maana hata kama kwenye begi au sanduku uso wenyewe hujaupiga pasi, sawa? Sitaki kiburi. Nifiko itange wevyana ndajako nikakupokea. Ikiwa wala wai utawaidi mako kushamwiri. Ndakubaja mtu.
Shoga, mtoto mdogo tu ndo anayepewa uji na sio wewe mtu mzima. Sasa basi, msubiri kakaako aende anakoenda, akirudi yeye ndo atakayekupa uji na sio mimi.
Asante sana Profesa. Uliniambia mke wangu atarudi na kweli amerudi.
Nilikuwa najua kama atarudi. Ndio maana nikakwambia upunguze wenge.
Lakini unaweza kuniambia kwamba ni kitu gani kimemrudisha? Kwa maana tangu arudi amekuwa mpole sana na sio kawaida yake.
Hayo mengine achana nayo. Kitu ambacho natakiwa kufurahi kuwa mkeo amerudi.
Kuna nini hasa kinachoendelea kati yao? Au kuna mipango gani mikubwa wanayoipanga wale?
Sawa, mke wangu amerudi. Lakini unaweza kuniambia kitu gani ambacho kimemrudisha?
JK, huu sio muda wa maswali. Acha mimi nikaendelee na majukumu yangu.
Ah, Profesa.
Naweza kukupa hata mkono kama pongezi tu ya kumrudisha mke wangu.
Sawa. Hakuna shida.
Mama, mpaka mikono anapeana. Sio bure, hapa kuna kitu kinaendelea.
Asante sana.
You are welcome.
Huyu jamaa anaonekana mwema sana. Ila tatizo sisi tu binadamu. Na ndio maana wanasema wafadhilaka wapundaka. Wewe tena Chite? Pole sana ndugu yangu. Hatimaye umeganduka.
Sitaki hata pole yako. Kumbe mwanangu snitch sana. Mlikuwa mnazungumza nini na profesa?
Watu tulikuwa tunaongea maongezi ya kawaida tu.
Mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida ndio mnashikana mpaka mikono. Nisikilize JK. Nimegundua wewe ndio chanzo cha kila kitu. Hata ile mimi kuganda si nini, wewe utakuwa unahusika kwenye haya. Kwa sababu haiwezekani mambo tumeyafanya yote mimi na wewe. Kuganda nikagande mimi peke yangu, wewe usigande kwa nini? Nisikilize JK, mimi na akili timamu. Nimeshaligundua hili, wewe snitch. Tunafanya majambo mwisho wa siku nyuma unaning'onga kisogo, si ndio?
Chite, hayo yote yanatokea wapi? Isitoshe sisi ni watoto wa kiume.
JK, nisikilize. Hapa kila mtu achukue time zake. Yaani kila mtu ashike 50 zake.
Sasa hapo una uamuzi gani shoga yangu?
Sina chochote cha kufanya shoga yangu. Kama nilivyokuambia kuhusu kakangu msimamo wake. Amesema kama nitaenda kwa Pasa, basi nyumbani nisirudi tena.
Hamna jinsi, inabidi tumsikize kaka yako. Kama bado mumeo anakupenda, ipo siku atarudi na kupigia goti, muendelee kuishi kama zamani.
Sidhani kama Pasa ipo siku atarudi kwangu na kupiga magoti. Amebadilika sana mume wangu. Yaani siku hizi amekuwa kama vile mnyama.
Hivi unahisi hata ingekuwa ndo mimi umeniambia wazazi wangu wachawi, unahisi singebadilika kama mnyama? Hivi Anifa wewe, yule mzee kama angekuwa ni mchawi, umekaa kwenye ndoa yako miaka mingapi?
Mengi.
Sasa asikuloge miaka yote hiyo, aje kuloge sasa hivi?
Shoga yangu. Kwa hiyo hapo nataka kumaanisha kuwa mimi ni mjinga?
Sasa unashikaje akili na kati wewe ni mtu mzima? Ah. Ndio basi tena. Ndio maana maandiko yanasema mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kuwa mimi ni mjinga?
Ndio wewe ni mjinga. Kwa sababu umevunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe miwili.
Sikiza nikwambie, huu sio muda wa kulaumiana. Inachotakiwa kuniambia nifanye nini ili niweze kurudiana na mume wangu na sio kunilaumu na kunitusi.
Kiukweli kwa sasa hivi sina cha kukwambia. Wewe nenda nyumbani, kapumzike. Nikipata wazo la kukwambia basi nitakwambia, shoga yangu.
Okay. Basi sawa.
Haya shoga yangu, karibu tena.
Haya, kwa hiyo.
Haya, bye.
Haya, bye.
Baba, vipi hali ya shangazi?
Vipi hali ya shangazi? Unaniuliza mimi? Haya, nimekuwa nesi, nimekuwa dokta, au nimekuwa kipimo cha CT scan, X-ray, ultrasound, analyzer, microscope, thermometer? Maana ndio vinajua hali za watu.
Baba, kwani mimi nimekosea wapi? Mbona kila tunapokutana hujawahi kunipa majibu mazuri hata siku moja?
Nikupe majibu mazuri ili iweje? Na kwa nini nikupe jibu zuri?
Baba, mimi ni kama mwanao.
We, koma na uishie hapo hapo. Wewe si mwanangu na mimi sio baba yako. Mwanangu ni Pasa. Hivyo basi, hata tukikutana njiani, chukua time zako na mimi nichukue time zangu. Na hata ukinikuta nimeanguka, usinisogelee kunipa msaada wako. Mbali na kuanguka, na hata ukisikia nimekufa, usije ukathubutu kufika kwenye msiba wangu, kwa sababu naweza nikafufuka kwa ajili yako. Na hapo nitakapofufuka nitakufanyia kitu ambacho maishani mwako hujawahi kufanyiwa, na hata wanaofuatia hakuna atakayefanyiwa kitu kama hicho.
Baba, ni maneno gani hayo unaoniambia?
Unanipangia cha kusema au unataka nikujibuje? Mimi ni 45. Muda wowote naweza nikakuchomolea sime, na sitajali kwamba wewe ulikuwa mkwe wangu au ulikuwa nani. Hivyo basi, nasemaje? Nasemaje? Nakuomba uondoke. Narudia tena, nakuomba uondoke. Changanya, ondoka. Watu wengine bwana, yeye ni ving'ang'anizi. Sijui mkwe, sijui ndugu yake mkwe, sijui nini. Hivi au binti kalogwa nini? Kwa hiyo ananiamrisha kufosi ukoo, si ndio? Imetoka na imetoka kwangu, hairudi nyuma. Sitoi kamasi nikalirudisha tena. Mkwe. Mkwe. Haina hiyo.
Oho, nisiyempenda huyo kaja sasa. Ah, sijui nikimbie, ila acha nitamalizana naye kiume.
Na kuona maskini jeuri. Hakika usiyempenda kweli kaja. Katika zile siku tatu nilizokupa zimebakia siku mbili, leo na kesho. Usipopata hiyo milioni 25, basi kama nilivyokuambia, nitakugandisha juu ya mbingu. Tusije tukalaumiana bwana Chite.
Habari za sasa shemeji?
Salama.
JK nimemkuta.
Mume wangu JK. Toka, kuna mgeni.
Makoto tayari nini?
Maana ulishasema kwamba kila mmoja ashike 50 zake.
Je, tuzungumze kiume huko. JK, ndugu yangu, mimi nimepambana chini juu. Tena nimepambana kweli kweli kuitafuta hiyo pesa milioni 25. Cha ajabu katika hiyo milioni 25 mimi mpaka sasa hivi na shilingi 5,000 tu. Na hiyo shilingi 5,000 yenyewe ni ile ambayo ametudhulumu yule mtoto shombe shombe yule. Unaona bana? Na ukizingatia profesa alinipa siku 3. Na sasa hivi nimetoka kukutana naye hapa. Ananiambia zimebakia siku 2 ambayo ni leo na kesho. Kaka, sijui nifanye nini. Na ndio maana nimekuja hapa ili kuomba msaada wako.
Kwa hiyo ina maana usingekutana na profesa, usingekuja nyumbani.
JK, hem tuachane na hayo. Huu sio muda wa kulaumiana. Kilichonileta hapa, nataka tumzunguke profesa. Ninamaanisha kwamba tumpange. Mimi akiniuliza niseme nimekupa wewe milioni 25. Na wewe akikuuliza basi useme nimepokea. Wakati huo mimi natafuta hiyo milioni 25 nakupa hata kidogo kidogo kwa sababu wewe ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi nikubali kama umenipa hiyo milioni 25. Alafu mimi nitaishi vipi? Wakati mimi mwenyewe pia naitegemea hiyo milioni 25 niipate, nimlipe yule dada milioni 10 yake na mimi nibaki na milioni 15 nimjengee mke wangu kibanda. Pale yenyewe mke wangu kukaa nyumba ya kupanga tu ananistili.
JK, kumbuka mimi nawe ni marafiki tena wa muda mrefu sana. Tunatakiwa tusaidiane kwenye majanga kama haya. Alafu ukizingatia haya majambo tumeyafanya yote mimi na wewe. So sioni sababu mimi ya kunikwepa kwepa hapo.
Sawa, tumefanya wote. Lakini kumbuka kabisa haya matatizo chanzo chote kila kitu ni wewe. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa upande wangu kila kitu nimeweka sawa. Hivi nashangaa kabisa, hivi kweli kabisa milioni 25 umeshindwa kuweka hata akiba pembeni kidogo?
Wewe mbona unazingua mwanangu? Hivyo ni binadamu gani mtu hawezi kukueleza kitu mara moja ukamuelewa?
Ha? Unasusa? Susa. Hapa hadi ulipe hela watu.
Hey, changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, minataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshauri.